Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript. Nategemea umeshatazama video iliyopita ambapo tulianza kipengele kipya hichi cha loop kwa kuangalia aina ya kwanza ambayo ni for loop. So leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na break na continue ndani ya loop. Break kikubwa ambacho inafanya ni kuweza kusimamisha loop kabisa isiweze kurani tena, kama ni sharti fulani ambalo litakapofikiwa, itakapopatikana hii keyword ya break sehemu yoyote kwenye loop yako itaweza kusimama na itaweza kuacha hapo hapo, haitaweza kujirudia rudia tena, itakuwa ndio mwisho wake. Mfano, wacha tuweze kuweka hapa wa kutumia break ndani ya loop. So tupo na for loop yetu, tunaanza kama kawaida, tunaweka keyword yetu ya for ndani humu. Tunaanza na sehemu ya kwanza ambayo ni initialization. So let i ni sawasawa na 1 semicolon, condition yetu iwe i ikiwa ni ndogo ama sawasawa na 10, ndio condition yetu, lakini increment tutaweka hapa mwishoni sehemu hii ya mwisho, na tutaweka curly braces yetu ndani, tutengeneze if statement. If tayari tumeshajifunza if statement, sio kitu kigeni. I ni sawasawa, nimetumia sawasawa tatu hizi na 5, nilishawahi kuzungumzia kuhusiana na hizi sawasawa tatu, so sio kitu kigeni pia, usishangae katika JavaScript kuwa tupo na hizi sawasawa tatu. Then tuandike break, keyword yetu ambayo tunajifunza katika video hii ya leo ya kwanza ambayo ni break, then tutaangalia continue. So break kikubwa ambayo inafanya ni kusimamisha loop. Endapo itakutikana hii break, basi itaweza kusimama loop yetu hapo hapo. Console.log, wacha tuweze kudisplay i. So wacha nikufahamishe the way hii programu yetu ambayo tumetengeneza simple kinachokwenda kufanya na output ambayo tunayokwenda kuipata. Okay, sorry hapa nimeweza kukosea, instead ya kuweka i ndogo nimeweka i kubwa. Na kama unavyoona katika console imetoka 1 2 3 4 5, iko wapi? Wacha tuweze kuona sasa break imeshafanya kazi yake hapa. Tunaanza kwa ku initialize variable yetu ya i ambayo tumeweka 1. Kwa hiyo i ikiingia ndani inaiti kama ni moja kwa mara ya kwanza. So i ni ndogo au sawasawa na 10. I kumbuka ni moja iliyoingia hapa. Tunaambiwa moja ni ndogo ya 10. Ni kweli? Kama ni kweli itakuja kuingia humu ndani. Ikiingia humu ndani inakutana na hii condition hapa. Kwa hiyo itakuja kucheki tena hapa katika hii if. Je, i ambayo imeingia ni moja ni sawasawa na 5? Hizi sawasawa tatu zinakwenda kuangalia mfanano wa hali ya juu tofauti na hii ukiweka equal mbili hizi. Kwa hiyo kuna tofauti. So tumetumia equal hizi tatu kwa sababu tunahitaji kupata kitu ambacho kipo sawa kweli. So i ni sawasawa na 5. Sio kweli, moja sio sawasawa na 5. Kwa hiyo kama hapa imeleta jibu la false, hii break haitoweza kupatikana kwa sababu hii kitu hakitoweza kufanyiwa kazi. Tunafahamu kitu hicho. Mpaka hapa ilete jibu la true ndipo tuingie humu ndani. Kama hakiwezi kufanyiwa kazi katika if kwa sababu ya kuleta jibu la false condition yetu, tunatoa console. Kumbuka ipo nje ya if. Hii console ipo ndani ya loop lakini nje ya if, kwa hiyo itaenda kutolewa, ambapo hapa itatoka i. I kumbuka imeingia mwanzo kama ni moja, kwa hiyo moja tunaona hapa katika console yetu imedisplay, lakini itarudi tena, bado condition yetu haijaleta jibu la false, itarudi tena, itakuja ita increment. Ilikuwa ni moja i, sasa hivi itakuwa ni mbili. Itakuja katika condition, je, mbili ni ndogo ama sawa sawa na 10? Kweli ni ndogo. Itakuja ndani humu ya loop yetu, itakuja kukutana na hii if statement, itacheki, je, i ambayo sasa hivi ni mbili ni sawa sawa na 5? Sio kweli, i sio sawa na 5. Kwa hiyo kama imeleta jibu la false, break pia haitoweza kupatikana kwa sababu humu ndani hichi kitu hakitoweza kufanyiwa kazi. Itakuja katika console, ita display 2, ita display i ambayo sasa hivi imeingia kama ni mbili, kwa hiyo unaona hapa mbili imetoka. Itakuja tena i sasa hivi ni mbili, ki increment inakuwa 3. Itakuja kucheki condition, je, 3 ni ndogo na sawa sawa na 10? Kweli ni ndogo, kwa hiyo itakuja itaingia ndani kwenye loop yetu. Ikija kwenye if statement itacheki, itakuta hapa imeleta jibu tena la false, 3 sio sawa sawa na 5, break haitoweza kufanyika tena, I mean haitoweza kupatikana hapa katika iteration hii ya tatu, lakini console itatoa hapa na i ambayo kwa sasa ni 3, tunaona 3 imetoka, na 4 itakwenda hivyo hivyo, na baada ya 4 kutolewa hapa, ikija ita increment itakuwa 5. Icheki condition ni kweli 5 ni ndogo ya 10, sawa. Ikiingia ndani sasa hapa ni 5, kumbuka sasa hivi i. Je, 5 ni sawasawa na 5? Tunapata jibu la true. Kama ni true, tukiingia humu ndani tunakutana na hii keyword ya break ambayo tunajifunza hii leo. So ikikutana na keyword ya break moja kwa moja ina terminate, inakata hapo hapo, loop yetu ndio imeishia hapo mazima. Na ndio maana huku ukiangalia katika console ime display 1, 2, 3, 4, lakini kuanzia 5 na kuendelea haikuweza kutoka, kwa sababu hapa tulitakiwa tuweze kutoa namba kutoka 1 mpaka 10, lakini kulingana na hiki ambacho tumekiandika humu ndani, break ambayo tumeiweka imekutikana hapa ikiwa katika iteration ya 5. Kwa hiyo hapa hapa imeweza kukata na hata huku haikuweza kufika na ikatolewa hiyo 5 yenyewe, licha ya hizo nyingine ambazo pia hazikutolewa. So hiyo ndio break the way inavyofanya kazi. Ingekuwa hiki kitu hatupo nacho hapa, basi zingetoka hapa 1 mpaka 10, lakini kwa vile tupo na hii if statement yetu ambayo ikifikia katika iteration ya 5 inakwenda kukutana na break, na break inatamatisha hapo hapo, haiendelei tena loop yetu. Natumai utakuwa umeweza kunielewa hii break inavyoweza kufanya kazi. Inakata loop yako hapo hapo utakapokuwa umeiweka itakapokutikana. Lakini vile vile kuna hii continue ambayo ipo tofauti na break. Continue inakwenda kuruka iteration ya muda huo, current iteration, na kuendelea na iteration inayofuata. Continue haikati loop kama inavyofanya break, ila inaruka tu mzunguko ule ambao upo na kuendelea mzunguko mwingine. Kwa mfano katika hii break hapa tuondoe tuweke continue. Angalia kilichotokea huku. Okay, kuna error, nimekosea spelling, continue, sorry. Kama unavyoona zimetoka, ukiangalia unaona kama zimetoka zote, lakini kuna namba hapa imemiss. 1, 2, 3, 4, 5 haipo. Na kweli kwa sababu i ni sawa sawa na 5, kama i sawa sawa na 5 ikileta kweli itakuja itaingia humu ndani, itakutana na hii continue. Ikikutana na continue maana yake itaacha hapo iteration hiyo, itarudi, ita increment, itaendelea tena. Maana yake huku chini hakutoweza kufanywa kazi kwa sababu continue imepatikana hapa. Kwa hiyo iteration hiyo itaachiwa, itaendelea na iteration inayofuata, na ndio maana 5 haikuweza kutokea kwa sababu ilipofika hapa continue ikaweza kuendelea na iteration nyingine bila hata ya kuja huku na kudisplay 5. Na ndio maana hapa tukaona imetoka 1 mpaka 10, lakini 5 imeweza kurukwa. Lakini vile vile tukiweka mfano hapa, tukiweka let's say 3, utaona hapa 1, 2, 3 haipo, imeendelea 4, 5. Kwa hiyo continue inakuwa hivyo. Natumai utakuwa umeweza kunielewa namna gani ambavyo break na continue zinatumika ndani ya loop. Sina la ziada leo katika video hii. Tumejifunza kuhusiana na break na continue, na natumai utaweza kuwa umeelewa na kupata concept japo kidogo. Like video hii, hakikisha basi unaendelea kufuatilia mafunzo haya, tuendelee kujifunza pamoja hatua kwa hatua hadi basi kuweza kufikia kutengeneza project mbalimbali ambazo zitakuwa nzuri sana kwa kutumia language hii ya JavaScript. Tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante.